Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu wa NYTV, kama unavyofuatilia chaneli yetu ya NYTV imeendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika kona zote za pande za jiji la Dar es Salaam. Na hapa ninaye mtumishi wa Mungu ambaye ametokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Tutazungumza naye na atakwenda kukueleza historia ya maisha yake mpaka kusikia wito wa kuingia kumtumikia Mungu. Ninaye hapa atakusalimia pia atakujuza mengi. Bwana asifiwe.
Amina. Mimi natokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, kijiji cha Kitaana. Kwa majina ni Mchungaji Maombi Selemani Timba.
Karibu sana. Jana tumekuwa pamoja na wewe katika mahubiri ambapo unaendelea na semina pale kanisa la TAG Shekina. Karibu sana, na Watanzania ambao wanakufuatilia wanakutazama, basi wafahamu historia ya maisha yako, katika familia yenu mmezaliwa ngapi, na pengine wafahamu ya kwamba je, ndugu zako wote ni kama wewe au kuna wengine ambao labda ni warefu. Tufahamu historia yako. Karibu.
Mimi katika familia yetu baba ana wake wanne, lakini mama ni mke wa kwanza. Katika tumbo la mama tumezaliwa vizazi 9, lakini watoto wawili wameshaondoka, tumebakia vizazi 6, lakini watoto 7. Katika tumbo letu ambalo mimi nimezaliwa tukiwa mapacha. Mimi ni Kurwa na pia yupo mtoto wangu, yeye ila ni mrefu, kimo chake ni urefu, lakini katika watoto wote mimi ndio mwenye maumbile haya. Mungu amenijalia, alinipendelea sana na hawakutarajia na familia yangu hawakujua kwamba ningekuwa hivi. Ndio maana nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa ushuhuda ni jinsi gani Mungu alivyonisaidia na changamoto ipi ambayo niliyopitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baba na mama, nilipozaliwa maana yake nilichelewa kutembea. Nilitembea nikiwa na miaka 4 na hawakutarajia kwamba kuna wakati, maana yake walikuwa wameshakata tamaa. Lakini cha ajabu Mungu ni mwema, walipoona nimeanza kutembea, baadaye ndipo wakawa na hamasa, wakajua kwamba kumbe ni mpango wa Mungu. Alikuwa ameamua kwamba nicheleweshe kutembea, ila waliamini kwamba kuna wakati nitatembea, na walikuwa wananitia moyo katika maisha yangu yote niliyokuwa ninapitia. Na pia namshukuru Mungu wakanipeleka shule. Nilipoenda shule 2003, baadaye nilipata changamoto, nilikuwa napata shida kutembea, nilikuwa nawahi kuchoka sana. Ndio baadaye wakaamua kuniachisha shule. Baba akaniambia twende Dar es Salaam kwa shangazi yangu ambaye yuko Mbagala. Nikatulia 2005, ndio baadaye wakanirudisha nyumbani, nikaanza kusoma darasa la kwanza 2006. Nilipoendelea mpaka darasa la 7, namshukuru Mungu nilifaulu kwenda sekondari. Nilifika kidato cha kwanza, nikafika kidato cha pili. Lakini nilipofika kidato cha pili sikuendelea na masomo. Kwa hiyo sikuendelea na masomo. Kwa hiyo nikasitisha. Baba na mama walilia sana, waliumia. Wakaniambia kwa nini umesitisha masomo? Nikamwambia kwa kweli mimi yani sielewi Kiingereza kinanichanganya. Niliwaambia ukweli.
Umesitisha masomo ukiwa uko darasa la ngapi?
Form 2.
Wakati hapo umeshamaliza darasa la 7.
Ya nimefaulu. Nilikuwa nimefaulu vizuri masomo yangu kabisa, hakuna mtu aliyenipa majibu. Kwa
Na ukawa umechaguliwa kwenda shule gani?
shule ya sekondari Lubanga ambayo iko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, kata ya Rusohoko. Kwa hiyo nilipoenda na sikuwa naishi day, nilikuwa nimepelekwa boarding. Namshukuru Mungu, walimu walinipenda. Katika wanafunzi wote nilikuwa nimetengenezewa na meza yangu ya kipekee. Kwa hiyo waliposikia kwamba nimeacha shule waliumia sana. Wazazi wangu wakaniuliza, je, maisha yako utakuwa ni yapi mpaka ukaacha kusoma? Ujue kwamba umejiwekea kitu ambacho sisi hatujui we utaishije. Baadaye nikaambia mimi kwa kweli Mungu ndio anayejua nitaishije? Kwa hiyo nilipoacha ndio baadaye nikaenda Dar. Kuna dada yangu yuko Dar ambaye yuko Tabata Kimanga Kisukuru, binamu yangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu ambaye wanatoka tumbo moja na baba yangu. Nilikaa huko baada ya miaka 2 ndio nikarudi nyumbani tena, kwa sababu nilirudi kwa ajili ya mdogo wangu ambaye ni pacha wangu, alikuwa anataka kuolewa. Kaniambia mimi nataka kuolewa, kufunga ndoa, nikusubirie. Nikamwambia huwezi kunisubiria wakati hujui mimi nitaishije na Mungu. Bado huwezi kukaa ukajua Mungu amepanga nini. Nikamruhusu, nikamwambia wewe nenda kwa amani. Yule pacha wangu alienda vizuri, nikamsindikiza, nikamuona hata mume wake. Namshukuru Mungu, nami sikukata tamaa, sikujidharau kwa jinsi nilivyo. Lakini kabla hata sijaingia kwenye utumishi, maisha yangu nilikuwa napenda kwenda kusali. Nakumbuka niliokoka nikiwa na miaka 14, 2010 mwezi wa kwanza. Na pia nilibatizwa mwezi wa 4 katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, na kanisa la TAG Girigari Kasebuze kwa mchungaji wangu Flora Bartolomeo. Kwa hiyo nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya, nilikuwa napenda kwaya kanisani kwetu, nilikuwa nahudhuria vipindi vyote, nilikuwa napenda hata maombi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipoendelea hivyo baadaye ndio 2017 nilipomaliza kukaa nyumbani 2018 ndio nikapanga maisha yangu kwenda Shinyanga. Nilipoenda Shinyanga kwa ajili ya kupanga maisha, niangalie jinsi gani na mimi nitakavyojikimu. Nilikuwa napenda nifanye biashara ya kuuza duka. Lakini kabla ya yote nikasema ngoja nimshirikishe Mungu. Ninaweza kupanga, kumbe Mungu amepanga vingine. Kwa hiyo mimi kama mimi nikachukua maombi ya mwezi mzima masaa 12, nikasema Mungu, naomba kabla sijaanzisha hii biashara, naomba unionyeshe kitu ambacho utaona katika dunia hii cha kwanza kukutanguliza wewe. Namshukuru Mungu, niliendelea katika maombi. Baadaye nikaambiwa kwamba natakiwa nikasome. Baadaye nikaanza kujiuliza, kwani kusoma si nilishamaliza? Kumbe sikufahamu Mungu alikuwa na makusudi gani. Kwa hiyo nilipoambiwa rudi Kibondo kasome siku 6, nikamwambia dada yangu mtoto wa baba mkubwa aliyekuwaga Shinyanga, alikuwa ananipenda sana, alikuwa ameniwazia mema, lakini nikamwambia niache kwanza nikasome, nikishasoma ndipo nitarudi. Akaniambia utaenda kusoma vinini? Nikasema sijui, ngoja kwanza nimuulize Mungu hicho kitu nachoenda kusoma. Baadaye nikaendelea kumuomba Mungu katika maombi. Ndio baadaye nikaona katika njozi, nikaona mtu ananiletea Bible imefunuliwa kwamba maisha yako yako hapa, wala usikate tamaa. Ili ufanikiwe na ili uishi na amani katika dunia, naomba ufanye kitu katika maandiko haya. Baadaye ndio nikazinduka. Ilipofika asubuhi, mimi nikamwambia dada, nilichokiona sio cha kawaida. Mimi narudi Kibondo, hapa sina amani. Nimeambiwa nikasome. Kwa hiyo niliporudi akanipa nauli, nikarudi. Nikamwelezea yote mchungaji aliyenilea. Akanipa ushauri, sasa wewe utasomaje wakati hujajiandaa na ada? Namshukuru Mungu, nilichokifanya nilikuwa ninapenda kufanya biashara ya kupika maandazi, na pia nilikuwa nauza petroli, ili zile petroli za kumimina kwenye makopo, kama watu wanajua kule vijijini, sio kwenye sheri, vile vya makopo unamimina, ili ni angalau nitafute ada, kwa sababu ndio wito Mungu alionipa. Baadaye nilipofanya hivyo nikaona ada haitoshi, ndio nikaamua nichukue form nikachapisha kwa ajili ya kuomba msaada na michango mbalimbali. Namshukuru Mungu alinitia nguvu na alinipa ujasiri nilipoenda kuchangisha kama ada nilivyotaka ya chuo cha kupanda makanisa, nikapata ada inavyotakiwa na vitabu, nikachapisha vitabu 14 na pia hata matumizi yangu madogo madogo. Sikuwahi kumsumbua hata ndugu hata mmoja, kwa sababu nilijua kwamba yoyote yule atakayejisikia atanisaidia.
Okay, ulienda kusoma chuo cha kupanda makanisa kinaitwaje?
Hicho chuo cha kupanda makanisa kipo TAG ambako kiko Kigoma Kaskazini, nani wilaya Kibondo, ambapo hiyo chuo kimejengwa Kumwambo. Kwa hiyo hicho chuo kinaitwa chuo cha kupanda makanisa TAG, Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo ndio nikaenda nikasoma. Nilipomaliza masomo yetu tulisoma ni ya mwaka, lakini sisi tulisoma miezi 5. Kwa hiyo nilipomaliza sikujua, baada ya hapo kumaliza nikarudi nyumbani nikaendelea na huduma ya uimbaji kanisani kwetu na vipindi vyote, na mchungaji wangu alikuwa ananisaidia sana, na nilikuwa ni mtu ambaye namshirikisha kwa lolote aweze kunisaidia, maana ni mtu ambaye amenilea nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo nilipokaa akaniambia, wewe utahudumu mahali hapa kanisani kwangu, tutafanya wote. Lakini jinsi nilivyokuwa ninakaa, moyo wangu ulikuwa hauna amani, ulikuwa tu yani furaha sina. Kwa hiyo nilikuwa najikuta hata chochote nilikuwa nakifanya kwangu nilikuwa nakiona ni kazi bure. Ndio baadaye nikamwambia mchungaji, mimi sina amani. Akanambia kwa nini? Nikasema sijui, sina amani tu. Ndio nikaendelea, lakini baada ya hapo namshukuru Roho wa Mungu akanijia kwamba kwa nini usiende kufanya kazi ya Mungu? Kwa nini usiende? Maana kuna kondoo wanaohitajika. Yaani ile roho iliponiambia, baadaye nami nikafungua, moyo wangu ukafunguka. Kwa hiyo ulipofunguka, nikaamini kumbe Mungu katika kunizungusha alitaka nikimaliza kusoma niende kuanzisha kanisa. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia mchungaji, naomba nikaanzishe huduma ya Mungu. Akaniambia umejipangaje? Nikamwambia hali yoyote, katika shida yoyote, naomba niende nikamtumikie Mungu, maana Mungu yeye amenihitaji. Namshukuru Mungu. Mchungaji akasema tukae mwaka mmoja, kwa sababu sisi tunashuti video ya uimbaji na wewe ushuti, ili tukimaliza ndio tuende tuangalie. 2020 tukashuti video, tulipomaliza ndio 2021 tukajipanga, nikatafuta matundubari mawili, kuna ndugu baadhi walinisaidia, tukatengeneza ngoma. Kuna ngoma ngozi ya ng'ombe, akaniambia nitafute, nikatafuta, tukatengeneza kwa fundi. Baadaye ndio nikamwambia mimi ninaondoka. Wakaniambia kaa usubirie mpaka tutakapofanya chakula upate huko. Nikamwambia chakula kitapatikana mbele ya safari, maana sitakuwa na amani, nimeambiwa niende, maana kuna watu wa Mungu wanaohitajika kulisikiliza neno. Kwa hiyo katika maisha yangu yote nilipoenda kule ndio nikaanzisha, tukatengeneza, tukajenga kwa kujenga miti yetu juu, tukaweka nyasi na tundubai tulikuwa tumetanguliza kwanza tundubai, baadaye juu yake tukaweka nyasi. Tulipoweka nyasi ndio maana roho yangu sikuwa na amani. Ndio baadaye nikasema mimi natamani kusoma tena, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa ninakataa vya kusoma. Baadaye ndio na kuna wakati nilikaa nikawa natafakari, Mungu, maisha yangu kumbe wewe ndio uliyeyapanga. Kuna kipindi niliomba Mungu, naomba nisaidie, je, katika masomo yangu utanisaidiaje? Ndio baadaye nilipoendelea kuomba nikaona kama mtu ananiambia unatakiwa ukasome masomo ya Kiingereza. Ndio hapo nikasema Kiingereza nilikikimbia. Leo hii kwa nini Mungu ananiambia nisome Kiingereza? Kwa hiyo hayo yote ndio maisha niliyopitia na katika huduma yangu. Wapo wengi ambao wanaweza kujikatia tamaa, lakini Mungu akikuita huna sehemu pa kukimbilia.
Naam, mtazamaji wetu wa NYTV unayetufuatilia, huu ni ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Maombi Selemani ambaye ametokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Kama unavyosikia ushuhuda wake, wewe unayetutazama kufuatilia chaneli ya NYTV, ushuhuda wake unagusa mahali alikotoka mpaka anafikia hii hatua ya kuanzisha huduma. Amepitia changamoto nyingi, hakuangalia hali alionayo, maumbile yake, lakini yeye alichosikiliza ni kusikia ile sauti ya Mungu na kuweza kuitii. Mchungaji, Watumishi wa Mungu wanaokutazama kupitia channel ya NYTV, pengine ziko changamoto ambazo umezipitia wakati unaanzisha huduma na hatujajua wazazi wako waliposikia kwamba wewe umeingia kwenye utumishi, swala hili walilichukuliaje?
Kwa kweli nilipowaambia kwamba naenda kwenye huduma, walishangaa sana, wakasema, maana wakaniambia wachungaji siku zote wanaoanzisha huduma wanapata shida. Kwa nini wewe umejiingiza katika mambo hayo? Kwa hiyo walijisikia vibaya sana na hawakupenda niingie, kumbe hawakujua kwamba labda ni mpango wa Mungu. Mimi waliponikataria wakasema hatukupi chochote, kwa maana wewe umeingia humo wakati huviwezi. Ndio baadaye nikamwambia potelea mbali, kwa sababu mmekataa, lakini ninapotaka kufanya hiki namwachia Mungu. Kwa kweli wazazi wangu walikata tamaa, walikuwa wameamua kuniachilia kwamba hawatanisaidia chochote. Ila baadaye nilipoendelea kung'ang'ana kwamba nitaondoka, ndipo baadaye wakafunguliwa, wakanitia moyo baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimetaka kuanzisha. Namshukuru Mungu, kuna babangu mkubwa ambaye anaitwa Joel Ntimba na mamangu mkubwa, kuna vitu walivyonisaidia, niliwaomba godoro wakanisaidia, na pia kanisa baadhi, kanisa la mama walinisaidia mahindi, na ndugu baadhi walinisaidia kwa vitu vidogo vidogo. Wapo wengine walioninunulia vyombo binamu zangu, na pia wapo wengine walinitia moyo, wengine wakanipa sabuni, wengine wakanipa nini. Lakini maana waliponipa nikasema nitaenda, na hata kama wasingenipa najua ningefanyeje kwa ajili ya kufanya huduma. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kukatishwa tamaa, lakini Mungu akiwa amekusudia usikate tamaa. Kwa hiyo nawashauri watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, kazi ya Mungu siku zote ina changamoto yake. Maana yake kama ningekuwa ninawasikiliza tu wazazi wangu kwamba nisiende, maana yake maisha yangu yangekuwa hatari sana. Kwa hiyo hayo yote niliyopitia, msaada Mungu alionisaidia, hata kama nilisema kwamba hata kama nitalala njaa, yote ni Mungu atakavyonisaidia. Kwa hiyo changamoto ni kule niliyoipata, hata kama washirika, maana yake nimeenda kwenye kijiji ambacho mimi ni mgeni, sikuzoea mazingira ya pale, lakini nilivumilia na watu wa kule hali zao ni chini sana. Yaani hata wao wanataka uwasaidie, lakini huna jinsi ya kuwasaidia. Ila namshukuru Mungu, sikuwahi kuwalaumu kwa chochote. Nilikuwa tu navumilia kwamba wakati ukifika Mungu ataniinua. Hapo ndipo nilikuwa ninakaa tu kwa kujiamini kuhusu kwamba Mungu kuna wakati naye pia atanikumbuka.
Sasa mchungaji, wakati unatoka kwenda kuanza huduma, kuna mtu uliambatana naye?
Nilipotoka kwenda kwenye huduma, nilienda na washirika wachache na mama yangu wa kiroho, mchungaji wangu. Lakini kwa ndugu zangu nilienda, kuna baba yangu alinisindikiza aone pale nilipoenda, na pia kuna kaka zangu pia walipashuhudia. Lakini wengine wote hawakuwahi kuenda kupaona na hawapajui.
Okay, hapo ulipokwenda ni kwamba eneo ulipewa au umenunua?
Yaani hapo nilipoenda kwa ajili ya kuanzisha huduma, maana yake TAG ya Kigoma Kaskazini kisection walipanunua kiwanja. Kwa hiyo waliponunua kiwanja, nasikia kwamba kuna mchungaji aliyeenda yeye akashindwa. Kwa hiyo kule kushindwa wakaamua kukitelekeza kile kiwanja. Kwa hiyo hakina kazi tena. Kwa hiyo niliposikia kwamba niende, maana yake tu hakuna mtu aliyeniambia nenda kule, bali moyo wangu ulikuwa unanisukuma niende mahali pale, na sikuwahi kwenda kufanya survey wala kupeleleza pakoje. Yaani nilienda moja kwa moja, sikurudi nyumbani.
Okay, Mungu akubariki sana. Watazamaji, kama mnavyomsikia ni binti ambaye hajaolewa, lakini ameamua kumtumikia Mungu Ameamua kuingia shambani na kukata na kuchanja mbuga. Kama jinsi ambavyo unamuona na unavyomsikia, ziko changamoto ambazo amezipitia, lakini amesema kwamba kwa sababu yuko pamoja na Mungu, kazi lazima iendelee. Nikupongeze sana kwa juhudi na jitihada kubwa ambazo umeweza kuzifanya na ukahakikisha kwamba unaanzisha kanisa na unaifanya kazi ya Mungu. Labda watazamaji wanaokufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV, tufahamu ni yapi ambao yamkini wanaokutazama wakikutazama na kukuangalia uweze kukusaidia. Ni yapi unatamani ufanyiwe katika kanisa ambalo umelianzisha, na hatujajua unao washirika wangapi?
Kwa kweli watazamaji mnaonitazama, cha kwanza ninapenda muweze kunisaidia katika ujenzi wa kanisa, kwa sababu kanisa nililojenga tumejenga lile la miti la muda na matundubari. Maana yake hata nikipata wafadhili, tukipata matofali, tukipata mabati, hata vifaa baadhi ambavyo Mungu atakavyowagusa. Hilo ndio la kwanza ambalo moyo wangu bado unaniuma, nikiona jengo likisimama ambalo ndipo nitaona hata watu hata kutoka sehemu mbalimbali watu watakuwa na wito huo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu.
Okay, askofu au mwangalizi wa hiyo section anaitwa askofu nani?
Anaitwa Lameki Taundi. Nilikuwa ninaomba kwamba kama kuna mtu atapenda, ninapenda kusoma kwanza elimu ya Bible ya Kiingereza. Kwa wanaonitazama pia, kama kuna mtu atakayejisikia, maana atakuwa amemfanyia Mungu sio mwanadamu. Ninapenda kusoma Bible ya Kiingereza, na pia nikimaliza maisha yangu na maono yangu sitaki kuishia mahali pamoja tu. Natamani kwenda kuhubiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya ushuhuda wa Bwana. Kwa hiyo wanaonitazama, elimu ya Kiingereza nilikimbia, lakini kwa sasa hivi moyo wangu bado unafunguka. Mungu naye anatamani nisome Kiingereza ya Bible. Najua miaka itakayokuja itakuwa ni faida, kwa sababu hata watumishi wa Mungu tunahitaji kuwa na elimu nzuri, kuwafanya watu sehemu mbalimbali. Kuna watu watakao kuja sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza mahubiri. Kwa hiyo hata nikipata hata elimu ya Kiingereza itanipa hamasa kubwa na faida kubwa. Kwa hiyo ninawaomba mnaonitazama kwa hilo.